Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Serikali ya Ethiopia yasihi majeshi ya Tigrinya kusalimu amri wakati jeshi likihangaika kudhibiti eneo hilo. Aliyekuwa rais wa Ghana Jerry Rawlings aliingia madarakani kwa mapinduzi, lakini pia alifungua njia kwa demokrasia, afariki dunia akiwa na umri wa miaka 73. Uchunguzi wa BBC unaangalia madai kuwa kampuni ya mawese ya Korea ilihusika na mipango ya ardhi isiyo na haki pamoja na makabila huko Papua, Indonesia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tunaanza nchini Ethiopia ambapo serikali imevitaka vikosi vya TPLF kujisalimisha huku vile vya serikali kuu vikipigana kudhibiti eneo hilo. Haya yanajiri wakati bunge likipitisha kuondoa kinga ya kushtakiwa kwa wabunge kutoka eneo la Tigray. Mapigano hayo yaliyoanza zaidi ya juma moja lililopita yanaripotiwa kusababisha mamia ya wapiganaji kutoka pande zote mbili. Umoja wa Mataifa unasema una wasiwasi kuwa wakazi hawalindwi na mashirika ya msaada hayana namna ya kuingia kusambaza msaada muhimu unaohitajika. Esther Kahumbi anaarifu.
Je, Ethiopia iko katika hatari ya vita vya wenyewe kwa wenyewe?
የተፈጸመው ጥቃት በየትኛውም መለኪያ አሳዛኝ ድርጊት ነው ያሉት የሰራዊቱ አዛዦች፣ በእልመላ የህወሓት ቡድን ልዩ ኃይልና ሚሊሻ ነጻ በማውጣት እየተቆጣጠረ ነውም ተብሏል።
Hivi ni vikosi vya serikali kuu katika eneo la kaskazini la Tigray. Hivi ni vikosi vya serikali kuu katika eneo la kaskazini la Tigray.
ሰራዊቱ ሙሉ በሙሉ ከተቆጣጠራቸው አካባቢዎች መካከል ዘራፊው የህወሓት ቡድን ለኩያበታል።
Mvutano mbaya kati ya serikali kuu na viongozi wa eneo hili umesababisha makabiliano haya. Huu ni uwanja wa ndege wa Humera. Majeshi ya serikali kuu yanasema yameunyakua na kuudhibiti kutoka kwa chama cha eneo hili cha TPLF ambacho kilitawala Ethiopia kwa miongo mitatu. TPLF inataka kufanya mazungumzo, lakini serikali kuu inasema nafasi hiyo haipo tena.
ከፍተኛ ወኔና ቁጭት ሰንቀን ከተነገረን ጊዜ ሰዓት ጀምሮ ይሄንን ኃይል የገባበት ገብቶ አንድም እጁን እንዲሰጥ ካለዛም ደግሞ ሊደመሰስ የሚችልበትን ሁኔታዎች ሰንቀን።
Tumekuja hapa na msukumo mkubwa tangu tulipoyasikia haya. Tumeamua kuwa mambo ni mawili, aidha jeshi hili lijisalimishe au liangamizwe, lolote lile.
Sio mengi yanafahamika kuhusu hali ya wakazi wa eneo la Tigray. Simu, mtandao na huduma za benki zimekatika. Mashirika ya kutoa msaada yanasema hali ni tete.
We definitely need to have food, fuel, and other basic commodities brought into the region because they're running low already of sugar, oil, and all the basic needs, including banking services.
Bila shaka chakula, mafuta na bidhaa zingine muhimu zinahitajika katika eneo hili kwa sababu zinakwisha. Tayari sukari, mafuta ya kupikia na bidhaa zingine ikiwemo huduma ya benki hazipo. Watu hawana namna ya kupata pesa.
There's no cash.
Eneo hili la kaskazini la Tigray ni nyumbani kwa watu zaidi ya milioni 5. Viongozi wa hapa wamewaagiza kujitokeza kujilinda, kwa mujibu wa ripoti katika chombo cha kitaifa cha habari cha Tigray. Maelfu ya wakazi wanatoroka na kuingia Sudan, wengi bado hawajapata msaada.
Tuna wasiwasi kwamba mashambulio yakiendelea, watu zaidi watatoroka, wakiwemo wakimbizi ambao tayari wako kambini. Na hayo yakitokea, huenda likawa jambo la dharura kubwa kwa shirika la UNHCR, ambapo tutatafuta msaada wa kimataifa kuisaidia Sudan.
Katika mji mkuu Addis Ababa, mamia wanajitokeza kutoa damu kwa ajili ya vikosi vya serikali. Lakini hata hapa maoni kuhusu vita hivi ni mseto.
Majeshi yetu ya ulinzi ndiyo yanapeperusha bendera na ni mlinzi wa taifa letu. Ninajivunia kuwa watu wetu wamefika hapa kwa wingi kutoa damu. Naamini hili linaonyesha umoja wetu.
መጨረሻው ዝቅ ነው የሚያደርገን፣ ኢኮኖሚያችን ዝቅ ነው የሚያደርገን፣ የባሰ የኢኮኖሚ ዝቅጠት ውስጥ ነው የሚከተን እንጂ የሚስማማው እኛ ተስማምተን ሀገራችን ለልማት ለሰላም የምንሄድ ከሆነ ሀገራችን ታድጋለች።
Kuvianza vita wakati huu sio vizuri. Vita havina manufaa kwetu, vinaumiza uchumi wetu na taifa letu. Tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja kuliendeleza taifa letu badala ya kufanya vita.
ካልሆነ ግን ጦርነት በተፈጠረ ቁጥር ኢንዱስትሪዎች ይቃጠላሉ፣ ግለሰቦች ይሞታሉ። የምናጣው ግለሰብ ደግሞ
Makundi haya ya wanamgambo yanayounga mkono serikali yanasafiri kuelekea kaskazini kupigana pamoja na wanajeshi wa serikali kuu. Kuna wasiwasi kuwa huenda vikageuka kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Rais wa zamani wa Ghana Jerry Rawlings amefariki dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 73. Kiongozi huyo aliongoza Ghana kwa miongo miwili hadi mwaka 2001. Rais Nana Akufo-Addo ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa na kuanzia kesho bendera zitapepea nusu mlingoti nchini humo. Mbali na hayo, mazishi yake yatakuwa ya kitaifa. Mariam Dodo Abdallah ana maelezo zaidi.
John Jerry Rawlings au kama alivyofahamika na wengi JJ Rawlings alikuwa mtu mwenye haiba na bashasha. Amerindima kwenye siasa za Ghana kwa miaka 41. Kwa mara ya kwanza alifahamika kitaifa akiwa na umri wa miaka 33 baada ya kuchukua madaraka katika mapinduzi ya kijeshi. Alirejesha madaraka mwaka huo huo, lakini miaka miwili baadaye alirudi tena akichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi kwa mara nyingine. Safari hii hakung'atuka kama awali.
They hope will set an example for other African nations to follow.
JJ Rawlings alizaliwa mwaka 1947 katika mji mkuu wa Ghana, Accra.
Inigo Gilmore, BBC News.
Mamake alikuwa Mghana na babake Mwingereza kutoka Scotland. Alijiunga na jeshi kabla ya kwenda kusomea wanajeshi wa anga. Mwaka 1992 wakati Ghana ilipoingia kwenye utawala wa kidemokrasia, Rawlings ambaye alibaki na cheo cha luteni wakati wote akiwa mwanajeshi, alivua magwanda ya kijeshi na kuwania uchaguzi.
Just as I said, a decent meal for every citizen, a roof under which you can lay your head, no headache about having to educate your child.
Ni watu wachache walioshangaa alipopata ushindi. Alisalia madarakani kwa muongo mwingine. Kwa bashasha zake, rais huyu wa zamani alijiona kama mtetezi wa wanyonge na kufuata mrengo wa kisoshalisti kwa kuanzisha masoko huru katika muhula wake wa kwanza. Hata hivyo, utawala wake wa kijeshi ulikuwa wa mabavu. Maafisa wengi wa kijeshi na kiraia waliuawa kwa kupigwa risasi kwa tuhuma za ufisadi na usaliti. Baada ya kumaliza muhula wa pili, Jerry Rawlings alikabidhi madaraka kwa aliyekuwa naibu wake mwaka 2001. Atasalia kuwa mtu aliyegawanya mitazamo ya watu wakati akiwa hai na hata katika kifo chake. Kwa baadhi atakumbukwa kama mtu jeuri aliyependa kuumiza watu, lakini kwa wengine, hasa masikini, atakumbukwa kama JJ, mtu wa watu. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Na awali basi nilizungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya bara la Afrika Jenerali Ulimwengu akiwa jijini Dar es Salaam, na nilitaka kujua mwanzo kama Jerry Rawlings atakumbukwa kama mwanamapinduzi wa kizazi kipya au atakumbukwa kwa jambo gani kubwa?
Jerry Rawlings atakumbukwa kwa matendo yaliyovutia hisia za watu wengi sana. Alivyoingia kipindi kile mara ya kwanza kabisa, aliwakuta wakuu wa nchi waliokuwa wamejipanga vizuri, na hawa ni watu waliokuwa wamejipanga tangu wakati wa mwaka 1966 walipompindua Kwame Nkrumah. Akafanya mambo ya kushtusha kidogo, kwa sababu aliwakusanya wote wale waliokuwa madarakani na akaweka mstari mmoja na akawatandika risasi wote. Watu wakadhani kwamba labda huu ni mwanzo mpya wa Ghana na ambayo ilikuwa inahitaji sana iwe na mtu kiongozi mwana mapinduzi ambaye atashtua hisia za wananchi wa Ghana ili kuifanya Ghana iende sawasawa na matakwa ya wananchi wake. Kwa bahati mbaya hakufanikiwa na akaenda kwa muda fulani akaondoka, akaachia utawala. Kwa kweli, pamoja na kumwita na kumtaja kama mwanamapinduzi, mimi sioni sifa hiyo ikimkaa vizuri Jerry Rawlings, kwa sababu mapinduzi aliyofanya Ghana siyaoni leo.
Naam.
Yangekuwa ni mapinduzi ya kweli, yangekuwa yamedumu na yakakaa na watu wakakubali kwamba ni kazi nzuri mpaka leo, lakini haipo alama yake sasa hivi nchini Ghana.
Jenerali, kama ulivyoelezea, kwa hiyo amefanya mapinduzi mara mbili, lakini vile vile ndo aliingiza Ghana katika demokrasia, si ndio? Unadhani alifanikiwa katika hilo?
Nadhani hilo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Ghana hadi leo ni miongoni mwa nchi za Kiafrika ambazo kidogo zinafuata utaratibu wa kidemokrasia, angalau ule utaratibu wa kujipangia kwamba uchaguzi utafanyika na uchaguzi ukifanyika, basi huu ni uchaguzi wa kweli, isiwe ni kiini macho.
Pia alikuwa mwanamapinduzi wa mrengo wa kushoto, lakini inaonekana alizikumbatia kwa dhati sera za kiuchumi za Benki ya Dunia na IMF. Unalizungumziaje hilo?
Alikuwa, mimi ninavyomuona Jerry Rawlings alikuwa kusema ni mwanamapinduzi wa mrengo wa kushoto ni kwa sababu ya staili yake tu, lakini kimaudhui hana tofauti yote na watawala wengine wa Afrika, kwamba uchumi wetu unaendeshwa na Benki ya Dunia na shirika la kimataifa la fedha, na wakitoa si mapendekezo isipokuwa wakitoa masharti yao lazima uyafuate. Usipoyafuata hatakupa fedha, na wewe kwa sababu uchumi wako unahitaji hizo ruzuku za wakubwa wa dunia, inabidi ufuate tu. Kwa hiyo alikuwa hana chaguo.
Na pia alikuwa kiongozi wa aina yake, kwa sababu nasikia amewahi hata kuwatandika makonde mawaziri wake. Sijui unalikumbuka suala hilo?
Ndiyo, alikuwa ni mtu kwa kweli si mwana demokrasia wala si mwana uungwana wa kuendesha shughuli za serikali. Ni mtu wa hivyo hivyo, ni mambo ya kushtukiza, mambo ya kutia hamasa, drama. Drama ilikuwa ni zaidi kubwa zaidi kuliko maudhui ya kazi alikuwa akifanya, na ndio maana anasema kwamba hata sasa hivi Wagana hawamuoni, watu wa Ghana hawamuoni kama ni mtu muhimu sana katika nchi yao.
Kwa hiyo kwa kifupi tu Jenerali, jambo moja ambalo anaweza kakumbukwa kwa uzuri wake ni nini hasa mbali na demokrasia?
Anaweza akakumbukwa kwamba alijaribu na alisaidia kidogo kuifanya Ghana irudi katika mkondo wa demokrasia. Vile vile alikuwa na staili yake ambayo ni ya kuvutia watu, kwamba alipenda kuwa na watu wa kawaida, alipenda kucheka na kula mtaani pamoja na watu wa kawaida kabisa, akitembea kwa mguu na bila wasiwasi wowote juu ya usalama wake na kadhalika. Alikuwa mcheshi sana na alikuwa akipenda sana kutoa mifano ya Kiafrika, ingawa yeye mwenyewe alikuwa ni nusu mzungu, lakini alikuwa akipenda sana kutoa mifano ya Kiafrika ambayo inatokana na utamaduni na mapokeo ya Afrika.
Ni Jenerali Ulimwengu huyo, mchambuzi wetu wa masuala ya bara la Afrika. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Nchi nyingi ulimwenguni kote na pia hapa barani Ulaya zimeandikisha idadi kubwa ya zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona na vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Hapo Uingereza imekuwa nchi ya kwanza hapa Ulaya na ya tano ulimwenguni kurekodi zaidi ya vifo 50,000 kwa sababu ya korona. Na huko Ufaransa, uchunguzi umegundua kuwa karibu 60% ya watu wamevunja sheria za sasa za kusalia majumbani. Wakati huo huo, nchini Italia sasa wamepata maambukizi zaidi ya milioni. Wizara ya Afya nchini Italia imeripoti vifo 623 jana, kiwango ambacho hakijashuhudiwa tena tangu mwezi Aprili. Na mkurugenzi wa WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus ametoa tahadhari akisema watu wanapaswa kuwa waangalifu licha ya maendeleo ya kupatikana kwa chanjo. Pia amesema kuwa ingawa nchi za Ulaya zinajitahidi, virusi havijabadilika na wala hatua za kukomesha maambukizi. Na barani Afrika, Kenya imepata ongezeko la maambukizi katika siku za hivi karibuni. Kenya imeandikisha idadi ya juu zaidi ya vifo katika saa 24 tangu janga la korona kuanza. Watu 26 wamekufa huku wengine zaidi ya 1,000 wakiwa wameambukizwa korona. Hadi sasa watu zaidi ya 65,000 wameambukizwa ugonjwa huo. Na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini Kenya, KEMRI, imesema utafiti waliofanya umebaini kuwa takriban Wakenya 1,300,000 walikuwa tayari wameambukizwa virusi hivyo kufikia mwezi Juni. Walibaini haya baada ya kufanya vipimo vya damu kwa mchakato uliotolewa kitaifa, huku vikinga mwili vikionyesha dalili za kupona kwa korona katika baadhi ya chembechembe za kinga ya mwili katika damu hiyo.
Janga hilo la korona huenda likawa na madhara makubwa zaidi katika kuenea kwa ugonjwa mwingine nchini India. Idadi ya watu wanaokwenda hospitali kwa kuugua kifua kikuu imepungua kwa zaidi ya 30% mwaka huu. Wataalam wanahofia kuwa huenda maelfu ya watu hawapati matibabu na kuna hatari ya ugonjwa huo kuanza kuenea tena. Fatma Abdallah anatuarifu zaidi.
Faraja kwa Pankaj baada ya vikwazo kuondolewa. Hatimaye ameweza kufanyiwa upasuaji ili kuzuia kusambaa kwa kifua kikuu mwilini mwake. Lakini upasuaji huu uliokoa maisha yake umekuwa tishio tena kwa sababu dawa zimekwisha.
जो टीबी से ट्रीटमेंट ले रहे हैं या से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, अगर उनका ट्रीटमेंट बीच में रुका तो वो TB cure नहीं है, उनकी जान जाएगी।
Ukikosa dawa za kifua kikuu maana yake ni kifo. Nimepitia wakati mgumu sana. Watu kwenye familia yangu hawakulala kwa siku 5. Nina watoto mapacha na kulikuwa na wasiwasi wanaweza kuambukizwa iwapo dawa zangu zitamalizika.
I am just 41, I have twins वो 14 months और मुझे डर लग रहा है कि कहीं मैं उनको अफेक्ट नहीं कर दूं।
Mke na familia yake wamekuwa wakitumia mtandao wa Twitter kuomba msaada kwa jamii na kwa serikali kiujumla. Kukosa dawa kunaweza kusababisha ugonjwa huu kurejea tena au hata ugonjwa huu kuwa sugu. India lina idadi kubwa ya vifo vya kifua kikuu duniani. Karibu nusu milioni ya watu kila mwaka hufariki dunia kutokana na kifua kikuu.
I think we are still very far away from elimination.
Nadhani bado tuko mbali na kuutokomeza ugonjwa huu.
My concern today is that are we going to lose the gains that we've made in the last 10 years?
Wasiwasi wangu ni kuwa, je, sasa hivi tutapoteza hatua tulizopiga katika miaka 10 iliyopita?
Because India was winning in its fight against TB.
Kwa sababu India ilikuwa inashinda vita dhidi ya kifua kikuu.
And now with the arrival of COVID-19, I suspect we may be going further back than
Sasa COVID imekuja, ninahisi huenda tukarudi nyuma.
Na kumekuwa na anguko la zaidi ya 35% ya wagonjwa wanaokwenda hospitalini kutibiwa kifua kikuu tangu janga la korona lilipoanza.
Still 100% managing COVID or worried about COVID.
Mfumo wa afya wa umma bado unashughulikia COVID kwa 100%.
Private sector has become more difficult to access in India.
Imekuwa vigumu kupata huduma za kulipia nchini India na gharama zimepanda.
It's become more expensive. There are fewer clients being seen in the private health sector.
Wachache wanakwenda kupata huduma za kulipia.
So I'm worried that an average Indian with TB or with any other disease is now caught between two bad options.
Kwa hivyo nina wasiwasi kwa mwananchi wa kawaida mwenye kifua kikuu au ugonjwa mwingine anajikuta njia panda.
Wagonjwa wengi wa kifua kikuu nchini India wanategemea serikali ili waweze kutibiwa. Ni wachache tu sana kama Pankaj ambao wana uwezo wa kujilipia. Hata hivyo, serikali ya India inadai itatokomeza kifua kikuu ifikapo mwaka 2025. Lakini sasa changamoto imekuwa kubwa zaidi. Fatma Abdallah, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amemteua mwanasiasa veterani Ron Klain kuwa katibu mkuu kiongozi wa ikulu ya White House. Bwana Klain amewahi kuwa kiongozi mwandamizi wa Bwana Biden tangu miaka 80 katika bunge la Senate na hata baadaye alipokuwa makamu wa rais. Wakati huo huo, wanachama waandamizi wa chama cha Democrat wamewasihi Republicans wakubali uhalisia wa ushindi wa urais wa Joe Biden na kutoa kipaumbele kwa suala la virusi vya korona. Nyota wa Misri na Liverpool Mohamed Salah anayejulikana kama mfalme wa Misri ametunukiwa na shirikisho la soka la Misri kwa nafasi yake ya kuleta hamasa katika soka la Misri, wakimwita nembo ya matumaini kwa mamilioni ya vijana. Sherehe iliyoandaliwa siku ya Jumatano pia iliangazia kuwa alikuwa mchezaji wa kwanza wa Misri kushinda ligi kuu ya England na klabu bingwa Ulaya. Rais John Magufuli amemteua tena mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa kuendelea na wadhifa wa waziri mkuu nchini Tanzania. Majaliwa alikuwa waziri mkuu katika kipindi chote cha miaka 5 ya kwanza utawala wa Magufuli uliokamilika mwezi uliopita. Na matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa utakisikia hapo, na pia Dira ya Dunia ya redio kila jioni. Na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus.
Misitu mikubwa kabisa ya Asia iliyobakia huko Papua, Indonesia, inaondolewa ili kuachia nafasi ya mashamba ya migazi inayotoa mafuta ya mawese kwa chakula na vitu vya kufanyia usafi. Kampuni moja kabambe ya Korea inayotengeneza mawese, Korindo, ni kampuni kubwa mojawapo katika jimbo hilo lililoko mbali. Uchunguzi wa BBC umebaini madai yasemayo kampuni hiyo ilihusika na biashara isiyo ya haki ya ardhi na kwamba moto ulichomwa kwa makusudi katika mashamba, jambo ambalo kampuni ya Korindo inakataa kabisa. Chama Omar Matata anatuarifu.
Inathaminiwa sana na ni muhimu kwa makabila yaliyoishi hapa kwa karne nyingi. Lakini miaka 6 iliyopita, mzee Petrus Kingo anasema aliitumikia kampuni moja ya Korea ya mawese, akiyashawishi makabila kukubali fidia kwa ajili ya misitu yao.
Kalau menurut iman, saya berdosa.
Kwa mujibu wa imani yangu, nimefanya madhambi.
Karena saya sudah tipu 10 marga. Mereka menganggap bahwa terima kasih Petrus sudah urus kita baik, tapi saya sendiri dalam hati saya nurani bahwa ini sudah tidak benar.
Niliyadanganya makabila 10. Kampuni ilisema, asante Petrus kwa kutuangalia vizuri, lakini moyoni mwangu nilijua nilifanya makosa.
Kampuni ya Korindo ilisafisha hekta 60,000 za misitu kwa kibali cha serikali, eneo lenye ukubwa kama mji wa Seoul. Wanasisitiza kwamba walilipa fidia ya haki na walifuata sheria, wakikanusha kuwa moto ulitokea kwenye ardhi yao. Lakini uchunguzi huu wa macho wa kampuni ya Uingereza Forensic Architecture inalipinga dai hili. Picha hii iliyopigwa na Greenpeace International kutokea angani mwaka 2013 inaonyesha marundo ya mbao yakiungua moto. Kwa kutumia dalili za picha, watafiti waligundua moto huo ndani ya eneo la kibali cha Korindo. Halafu waliangalia mwaka 2011 kufichua namna msitu ulivyosafishwa. Rangi ya kibluu yaonyesha mimea minene, nyekundu yaonyesha ardhi iliyosafishwa. Halafu waliangalia data, vyanzo vya joto kali vilivyochukuliwa na satellite za NASA katika muda sawa wa wakati huo.
The patterns, the direction, and the speed with which fires were set matched perfectly with the direction, the pattern, and the speed with which land clearing had occurred in this concession zone.
Mipangilio, mwelekeo na kasi ambapo moto ulivyopangwa vilifanana na maeneo haya yaliyopatiwa kibali kwa usafishaji wa ardhi. Huo ni ushahidi unaoonyesha kuwa moto uliwashwa kwa makusudi.
That is evidence that fires were set intentionally.
Korindo wanasisitiza kwamba usafishaji wote wa ardhi ulifanyika kwa kutumia mashine nzito. Katika taarifa yake walisema kulikuwepo na matukio ya moto mwingi katika eneo hili kutokana na ukame mkubwa, na kudai kwamba moto katika maeneo yake ya kibali ulianzishwa na wanavijiji wakiwinda mapanya wakubwa wanaojificha katika marundo ya mbao. Lakini wanavijiji wanaoishi karibu na eneo lililopatiwa kibali walieleza BBC hadithi tofauti.
Dan kebakaran itu udah jalan bertahun-tahun, dimana mereka bongkar terus
Uchomaji moto ulitokea kwa miaka mingi. Wakati wakisafisha msitu walikusanya mbao zilizobakia, wakazikusanya na halafu wakamwagia mafuta ya petroli na kuzichoma moto.
batang-batang kayu mereka kumpul, terus tumpuk sampai tinggi baru kasih angkat ke dibakar.
Badala ya misitu imewekwa miti ya migazi inayotoa mawese. Korindo wanasema wanatengeneza ajira na maendeleo ya uchumi hapa. Lakini kuna wazee wazawa ambao wanaomboleza kile kilichotokea.
Napita mbele ya shamba nikilia, najiuliza ziko wapi roho za mababu zetu sasa, kwa vile sasa msitu wetu umetoweka.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufariki dunia kwa rais wa zamani wa Ghana Jerry Rawlings akiwa na umri wa miaka 73. Kiongozi huyo aliongoza Ghana kwa miongo miwili pia utapata makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.